Salve mama, salve, salve, salve mama wa salve Maria, salve mama, salve, salve, salve awinji Jehova. Ohero wa nyithinde Maria mama ohero wa nyithinde. Ohero wa nyithinde Maria mama ohero wa nyithinde. Olochonwa wa nyithinde Maria mama ohero wa nyithinde. Ohero wa nyithinde Maria mama ohero wa nyithinde. Awinji Jehova Samson. Ah. Kwa jina la Baba, la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amen. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amen. Shukran Mungu Baba. Amen. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Mama wa. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Mama wa. Samson. Ang'o matimore koni? Nahisi kwamba watu wanaangamia. Na Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mtume, afadhali nimekuona bana.
Naam, Mras, uko vipi?
Nashukuru Mungu sana mtume.
Waendelea vipi?
Naendelea vizuri sana kwenye maisha yangu. Lakini nacho nilichokufuatia hapa,
Kwa nini umekuja na haraka hivyo Mras? Ni nini?
nimemkuta yule ibilisi kule anamkejeli kijana mmoja
Ibilisi mgani huyu?
akimbembeleza. Huyu ibilisi huyu, shetani huyu, yule alokuwa nikinitumia mimi vibaya nikitoa watoto kafara.
Yule ambaye anajiita mwana ibilisi. Ati anamfanya vipi huyo kijana?
Anamkejeli yule kijana ingiliane na yeye kwenye kazi zake, unaona? Amfanye kama mimi yani yule kijana. Na mimi sijapenda hiyo.
Kwa hivyo anataka kuhusisha watu wengine na hiyo kazi yake.
Bado ni king'ang'anizi kwenye kazi zake yani. Na sisi mtume nadai tukomboe yani hawa watu yani, kusiwe na mambo kama hayo, watoto wasitekwe nyara.
Kweli Mras. Hata hivyo nilikuwa na hisia, ndio maana nimetulia tu hapa na nilijua lazima utanipata hapa.
Basi imekuwa vizuri sana kukupata hapa.
Naam.
Mimi ninadai nini? Hata kama haitawezekana
Naam.
tunaweza wakuta yani wale. Tukaenda tukamponya ule kijana asiingie kwenye zile ka.
Kwa hivyo sasa hivi umemuona akielekea huko.
Alikuwa amesimama naye yeye hapo.
Hiyo ni balaa sana Mras, kwa sababu wakiongeza wafanyikazi wengine basi watu wataangamia kwenye kijiji Mras.
Na kuna watu wana roho mbaya wanatamani wapate zile kazi yani. Waangamize angamize yani watoto wa watu yani. Sijui tutasaidia vipi mtume kuokoa yani kijiji yani isiwe na mambo kama hayo.
Unajua Mras, kitu inaendelea ni kwamba wengi wa wanakijiji ni wachawi na wamejaza uchawi, na inatubidi tujikakamue, tujue jinsi tutatembeza injili kwa kila milango.
Amin. Lakini huyu ibilisi huyu,
Ibilisi kwanza, yeye Ndio mchawi mkubwa kwa sababu nguvu zake ni za kimaajabu.
Anazitumia vibaya. Hata sijui nguvu zile alizipatia wapi.
Nguvu zile alizipata kule baharini, na alikuwa anafuatwa kwenye ndoto na ule bosi wake aliyeaga dunia.
Mwanzo mimi sasa hata ndo naona yani bado ananiandama, yani sijui kwa mambo yangu.
Kwa hivyo unasema ulipatana na huyo mwana ibilisi akiwa
Ana kijana mwingine amesimama naye eti anamdanganya danganya na mkejeli kejeli.
basi hivyo.
Mimi nikamtokea nikamwambia ngoja nimfuate mtume nije naye. Na atakuja atamkomboa huyu kijana.
Kwa hivyo unafikiria tuondoke sasa hivi?
Mimi nafikiria ingelikuwa ni vyema sana yani tungeondoka sasa hivi tukaenda tukamwangalia. Lakini sijui mtume wangu hapa ulipokaa kama ulikuwa una maombi unaombea nchi. Siwezi jua ulikuwa una kazi gani hapa, ndo saa hii ndo nimekupata.
Nilikuwa kwenye maombi mras. Na tena usiwe na shaka kwa sababu huyo kijana na hisia atapitia humu. Naam.
Itakuwa vizuri sana huyo kijana. Kwa hiyo basi nawe amemwachilia huyo kijana wa watu yani. Hii dunia hii huku inakoenda hii.
Kwa hivyo unamjua vizuri.
Namjua vizuri sana huyo kijana mimi nikimuona. Ni kijana mdogo. Ni kijana mdogo sana.
Kijana mdogo.
Ni kijana mtume, kijana ni huyu huyu kijana, ni huyu huyu kijana. Ni huyu huyu huyo kijana.
Njoo kijana. Huyu ndio kijana
Ni huyu huyu huyo kijana, ni huyu huyu mtume mwenye alikuwa anakejeliwa na huyo ibilisi huyu. Sijui hamjui yule mtu ama ni vipi. Hebu jaribu kumwelekeza mtume na yeye kijana aregee kwa Mungu kama mimi nilivyoregea kwa Mungu.
Kijana, wewe ndio unaitwa Philip.
Ndio.
Ni kwa nini unataka kujihusisha na mambo yatakudhuru baadaye?
Mi kwanza lakini niseme kwamba samahani sana sababu nyinyi siwatambui.
Kitu ya kwanza kijana, nakuhurumia sana kwa sababu pale ulipotoka ndiko kuna moto zaidi.
Ndio.
Na sitafurahia nikiona, sitafurahia kidogo hata kidogo nikiona familia yako ikiangamia kwa sababu ya mambo unayotaka kujihusisha nayo.
Hajakudhuru yule ibilisi. Ni mambo magumu sana kijana.
Mimi sijawafahamu chenye ambacho mnakisema, yaani sielewi kabisa. Hebu basi jaribuni kunieleza kwa makini na mimi nitawafahamu mnamaanisha nini.
Songea kwa mtume hapa uelezewe. Kijana unapotea.
Niambieni nini mbaya ama ni nini shida ambao mmefanya mpaka mimi nilikuwa na shughuli zangu napita na mmeanza kunisimamisha na kunieleza mambo ambayo mimi mwenyewe ni kama siyafahamu. Hebu niambieni shida ni nini?
Kijana Philip,
Ndio.
huko ulikotoka ulikuwa na nani?
Nilikuwa na rafiki yangu ambaye tuliweza kuachana kitambo sana, takriban kama miaka 10 hivi, ila kwa sasa maisha yake ni kama yamebadilika sana, na tumeongea mambo mengi sana, na sijui kilichowafanya mnisimamisha hapa ni nini au ni kwa lengo gani. Kwa hiyo ningeomba mnieleze.
Huyo ambaye unasema ni rafiki yako, unajua kazi anazozifanya?
Asilimia kubwa kwamba nazijua kazi zote ambazo anazifanya. Yaani sina uhakika nazo na hizo kazi ambazo anazifanya kwa sasa. Ila kuna vitu ambavyo amenielekeza na kuna kazi ambazo ameniambia na tukaelewana kwamba ni sharti tuzifanye. Na kwa sasa sijaanza kazi, so sijui kama hizo kazi hizo ambazo anazifanya ni kazi nzuri au ni mbaya. Ila ni kama tumeelewana ni kazi nzuri tu.
Unajua huyo rafiki yako sasa hivi ana nguvu za giza, na aliamua kuharibia Mras maisha hadi Mras akarudi nyuma.
Bro, huko na kuelekea ni kubaya sana, ni kubaya sana.
Kwa hiyo mnataka kusema kwamba nyinyi ni watu wa Mungu kweli?
Sisi ni watu wa Mungu na tunaaminia Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Hata ile wakati tunapitia shida bado tunamshukuru Mungu kwa sababu tunapumua na tuko uhai. Kwa hivyo kijana, shida za pesa zisikupeleke kwa huyo kijana ambaye anajiita mwana ibilisi, kwa sababu atakukoroga.
Kwa hiyo sasa mnanisaidiaje katika hili? Kwa sababu ni kama niko katika njia panda.
Wewe mwana ibilisi, ni kwa nini umejileta humu?
Mtume, ni lini utaacha kunifuatilia maisha yangu?
Usinitaje taje. Ni kwa nini hauheshimu hilo jina?
Nitakutaja. Wewe si ndo mtume ambaye unaye okoa watu? Kila nikitaka kuua watu wasio na hatia, wewe unaingilia shughuli zangu. Na nilikuonya, nitakutaja. Wewe si ni mtume ambaye unayeokoa watu wasio na hatia? Kila ninapotaka kumwaga damu, wewe unakuwa kizuizi kwenye kazi zangu. Kwa saa hii nimempata kijana mwingine, si ulimuokoa huyu mrasi? Huyu nakwambia huwezi kumragai hata kidogo. Huyu ataungana na mimi, akishirikiana na mimi kufanya kazi za giza.
Basi nakuonya uachane na huyu kijana Philip, kwa sababu hauwezi msaidia.
Kijana Philip,
Ndio mkuu.
si mimi mwenyewe ndio nilikuahidi nitakufanya maisha yako yabadilike yawe ya kifahari.
Ndio.
Mimi nitakusaidia na nitakupa pesa nyingi ambazo hujawahi kuzishika katika maisha yako.
Usimkejeli huyu kijana kwa kumdanganya maneno mazuri.
We mrasi, koma wewe. Umepata ujasiri gani wa kuniongelesha mimi na kiburi kama unavyoniongelesha?
Nitakuongelesha kwa sababu wewe si Mungu wangu,
Umenisahau mimi? Umesahau mimi ni nani?
na ni lazima naweza kukusahau wewe.
Unajigamba na umefanya kiburi kwa sababu unalindwa na huyu mtume.